Mmeendana na kasi ya maendeleo, mmeandika. Nafikiri ndio tawi la kwanza
Sogeni kwanza mzaoni. Sogeni.
ndio tawi la kwanza kuandika
Sogeni jamani, sogeni jamani. Sogeni basi hapo.
Shukeni kabisa huko.
Sogeni basi kabisa hapo.
Nataka tuone hayo maandishi.
ndio tawi la kwanza kuandika ubaya ubwela, na niwapongeze kwa kuandika hilo la kwanza. Lakini la pili, bila shaka tawi mmelipaka rangi upya maridadi. Bendera hatuna eh? Sawa, hilo bendera tuwasiliane mwenyekiti Jumatatu, Mungu akipenda nitawatumia bendera mfunge hapo. Tunapokuwa kwenye msimu wa wiki ya Simba ama tunapokuwa tunaelekea kwenye Simba Day, matawi yote ya Simba yanatakiwa kufanyiwa marekebisho, yanatakiwa kufanyiwa maboresho. Banda tawi la Simba haliwezi kukaa kama kibanda cha mkaa. Tawi la Simba lazima likae lipendeze. Na tunachopaswa kufanya kila kwenye msimu wa kuelekea wiki ya Simba ama ndani ya wiki ya Simba, cha kwanza kubadilisha bendera, tuwe na bendera mpya. Haiwezekani bendera ya Simba haijulikani nyeupe, nyekundu ama nyeusi. Bendera imekula vumbi vibaya mno, hiyo haiwezi kuwa sifa ya Simba Sports Club. Lakini haiwezekani tawi la Simba limepauka, yani yule Simba mwenyewe kachorwa alafu kapauka vibaya vibaya, haiwezekani. Kwa hiyo tawi la Simba unapofika muda huu, na hili ni agizo kwa matawi yote ya Simba, kila unapofika msimu mpya wa wiki ya Simba kuelekea Simba Day, matawi tunajichangisha, tunapaka rangi upya matawi yetu ili yaendane na hadhi ya Simba. Ndugu zanguni, hii timu ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Achana na habari za kukosa ubingwa hizi. Haya ni mambo ya kawaida kwenye mpira wa miguu, unakosa unapata, lakini hadhi yetu inakuwa inabaki pale pale. Sisi ni kama dhahabu, yaani hata ikikaa kwenye kundi la matope mengi kiasi gani, lakini thamani yake inabaki pale pale. Hiyo ndio Simba Sports Club. Kwa hiyo matawi yetu lazima yaendane na hadhi ya Simba Sports Club kwa maana ya unadhifu. Si tumeelewana bana eh? Kwa matawi lazima yaendane na sifa na hadhi ya Simba Sports. Haya matawi tunawachukulia poa, lakini haya ndiyo ambayo yanawakilisha taswira halisi ya Simba. Mtu akipita hapa Mwembe Samaki anaona hawa Simba wamechoka vibaya. Hatasema tawi la Simba limechoka, anasema hawa Simba wamechoka vibaya mno, tawi limepauka, wamekosa hata kopo moja la kuja kupaka rangi hapa. Sasa kuepukana na fedheha kama hizo, lazima tuwe tunayaboresha matawi yetu, tunayatengeneza upya matawi yetu, na slogan inabadilika kila mwaka. Kwa hiyo tukibadilisha slogan na wewe mnapaka rangi, mnabadilisha pale. Kwa hiyo mwakani ikija nyingine, mnatoa ubaya ubwela, mnaweka jambo jingine, tawi linakuwa maridadi. Makaburi yenyewe yanafagiliwa, mfungo tatu ile watu wanakwenda kufagilia makaburi, yanakaa nakshi nakshi. Sembuse tawi la Simba linakaa limechoka choka, ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwapongeze kwa kuboresha tawi lenu na kulifanya lionekane kuwa na muonekano mzuri. Lakini jambo la muhimu na la mwisho kwamba tujiandae wana Bagamoyo, mje kama wote kwenye tamasha la Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tiketi zinaanza kuuzwa siku ya tarehe 24, na tukishatangaza kuuza tiketi, hakikisha unakwenda kununua tiketi yako. Mpango wa kusubiri subiri niwahakikishie tu mtaangalia kwenye TV Simba Day. Na haipendezi mtu uko zako Bagamoyo tu hapa, alafu siku hizi ni mwendo wa lami tu iende rudi, unaangalia kwenye TV. Kwa hiyo TTCL yuko Bagamoyo hapa eh? Yes. Kwa hiyo duka la TTCL hapa Bagamoyo, tiketi za Simba Day zitakuwa zinapatikana. Kwa hiyo tukitangaza kuuza, na mwenyekiti kama utakusanya mweka hazina. Na ukiona mweka hazina, unajua wanawake ni waaminifu sana. Sema sasa hela ya tawi usiende kuchezea vikoba. Sawa mweka hazina? Na ukiona mweka hazina amepewa mama, maana yake watu wametafuta uaminifu.
Wamama wana asili ya uaminifu sana. Vikoba vikoba tu inakausha damu ndo vinawafanya wanatumia hela zetu vibaya, lakini asili yao ni uaminifu. Kwa hiyo kama mtajikusanya kwa pamoja mkaenda kununua tiketi kwa pamoja, itakuwa jambo zuri zaidi. Kama atakwenda mmoja mmoja, lakini jambo la muhimu ni kwenda kununua mapema, kwa sababu uwanja wenyewe mdogo, Benjamin Mkapa, watu 60,000 wanajaa siku moja tu. Kwa hiyo tukanunue tiketi mapema ili kila mwana Bagamoyo apate tiketi yake mapema mapema, awe na uhakika wa kwenda kuhudhuria Simba Day. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Kuna swali eh? Ngoja tuchukue ruhusa mwenyekiti kwanza. Ruhusa eh? Mwanachama wetu.
Mwanachama.
Ah, sawa.
Mimi nina swali, nasikia Kibu Dennis mpaka leo hajafika kambini. Je, hili swala ni la kweli?
Ni kweli Kibu Dennis Prosper hajafika kambini, na taarifa zaidi kama kutakuwa kuna taarifa mpya itatolewa. Kibu Dennis alichelewa kurudi kutoka kwenye likizo yake Marekani. Kibu alienda Marekani kaka.
Waambie wajue.
Na mchezaji likizo lazima uende Marekani ukapumzike, uende Dubai ukale raha kidogo. So kila siku ukitaka kwenda likizo na kwenda Lidumbe nyumbani kwenu. Nyumbani kwenu utakwenda kuzika, lakini kupumzika unakwenda nje ya nchi. Kwa hiyo Kibu Dennis alikwenda kupumzika Marekani, na baada ya kurudi kukatokea changamoto kidogo kwenye hati yake ya kusafiria, kitu ambacho kinashughulikiwa kwa ukaribu hivi sasa, na itakapokamilika basi atakwenda kujiunga na wenzie kambini kwa ajili ya kuendelea na kambi.
Swali Mourinho.
Tutegemee nini katika klabu yetu msimu huu? Maana msimu uliopita tulikuwa na watu ambao walikuwa vipenzi wa klabu, lakini wamekuja wametuangusha, tukala mkono, tukawa tumelishwa sana hapa mtaani. Tutegemee nini msimu huu unaokuja mbele yetu?
Hiyo fedheha ndiyo maana tumeamua kufanya maboresho makubwa kwenye timu yetu. Tulikuwa na wachezaji ambao tuliwaamini tukawapa dhamana ya kuipigania Simba, lakini ukweli ni kwamba wametuangusha pakubwa mno, na kwa kubaini hilo tukaamua kufanya ubaya ubwela, kuwaondoa wachezaji wote ambao tunaamini kama tungeendelea kubaki nao Simba ingezidi kudidimia. Kwa hiyo wale wote ambao unawaona wameondoka Simba Sports Club, basi jua kabisa ulikuwa ni mpango wa makusudi wa kuwaondoa watu wote hao ili Simba ibaki salama. Simba hatukuwa na timu mbovu kiasi hicho, lakini kuna watu wametufelisha na hatimaye kutufikisha hapo. Tumefanya hatua gani baada ya kuona kwamba kuna watu wanatufelisha ili Simba ichukue taswira nyingine?
Semaji la CAF, naomba nikuulize kama mwenyekiti, kuna taarifa gani kuhusiana na Mpanzu?
Rabaika. Elia Mpanzu, kwanza lazima tukubali ni mashine kweli kweli yule bana. Ni mchezaji mzuri, na light ya kwamba Simba Sports tungempata yule bwana, Simba ingekuwa tishio vibaya mno msimu ujao. Mpaka sasa hivi Simba ni tishio mno, kwa sababu pembeni ambako Elia Mpanzu anacheza tuna SGR Joshua Mutale, tuna Ladack Chasambi mtoto wa maajabu, tuna Kibu Dennis Prosper, tuna Willy Essomba Onana. Hizo mashine zote ni za pembeni. Tuna Edwin Charles Balua. Kwa hiyo pembeni tumekamilika, lakini tungeipata na mashine nyingine Mpanzu Elia, tungekuwa tishio zaidi msimu huu. Mpanzu dili lake limekuwa gumu. Klabu yake imekuwa na changamoto, na swala sio fedha, swala ni kwamba klabu yake haiko tayari kumwachia, na bahati mbaya ana mkataba. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto za kumpata. Laiti wangetuambia wanamuuza, hata wangesema wanamuuza dola bilioni 10, sisi tulikuwa tayari kumchukua. Kwa mtu ameguna huko eh? Tungekuwa tayari kumchukua Elia Mpanzu, lakini hata bei yenyewe hawasemi ni kiasi gani ana. Tafsiri yake ni kwamba na wao wanataka kumtumia kwa misimu ijayo. Kwa hiyo dili limekuwa gumu. Siwezi kusema kwamba atapatikana ama hatopatikana, kwa sababu usajili bado haujakamilika. Lakini nachoweza kuwathibitishia wana Bagamoyo ya kwamba ngoma imekuwa ngumu, lakini hakuna kitu Simba Sports tunapoteza kwa kumkosa. Tukimpata ni aula zaidi, lakini tukimkosa hakuna kitu tunapoteza kwa aina ya watu tuliokuwa nao. Aubin Kramo hatokuwepo msimu huu kwa sababu kwanza tukubaliane, Aubin Kramo ni mchezaji mzuri sana, lakini baada ya kufika tu hapa Tanzania akapata majeraha. Aliumia tukiwa Tanga kwenye ngao ya jamii. Baada ya kuumia katibiwa tibiwa, bado ikaonekana jeraha lake ni kubwa, na hatimaye akaenda akafanyiwa upasuaji mkubwa nchini Morocco. Baada hapo akarejea akaendelea kufanya mazoezi na klabu kwa muda wa mwaka mzima. Sasa hivi amepona, lakini klabu imepata mashaka kidogo kwamba mchezaji huyu ambaye ametoka kufanyiwa upasuaji mkubwa na amekaa nje ya dimba mwaka mzima, je, tukimrejesha anaweza kuwa na kasi ile ambayo Simba tunaitaka? Kitaalam, mchezaji akitoka kwenye majeruhi ya muda mrefu hivyo anahitaji muda wa taratibu kuweza kurejea katika utimamu wake, na kwa aina ya operation aliyofanyiwa, psychologically mchezaji anaweza akawa hata muoga kucheza kwa ile nguvu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo tathmini hiyo ya kitabibu na ya kiufundi ikatoa jibu ya kwamba Aubin Kramo tuachane naye kwa sababu kuu moja, pressure ya Simba ni kubwa sana msimu huu. Kila mwana Simba msimu huu hataki kusikia wala kuelewa chochote zaidi ya ubingwa, zaidi ya mafanikio. Sidhani kama kuna mwana Simba yuko tayari kumvumilia mchezaji kwa muda mrefu, na kwa mantiki hiyo tukafikia maamuzi ya kuachana naye. Sasa tupo kwenye makubaliano, tumpeleke kwa mkopo kwenye timu ambayo haina pressure, atapata muda wa kucheza kuweza kurejesha utimamu wake wa mwili pamoja na ubora wake. Baada hapo maamuzi yatafanyika kumrejesha kundini, ama kama ngoma itagoma basi ni kuachana naye mazima akaangalie mustakabali wake mpya. Kwa hiyo ndio kuhusiana na Aubin Kramo.
Swali la mwisho.
Swali la mwisho.
Baba Tovo bwana Dimite.
Kwanza alhamdulillah, nashukuru kwa kuonana na wewe semaji la Kafu. Jambo la pili, nataka nikuthibitishie uaminifu kwa huyu mweka hazina wetu. Sina mashaka naye kwa sababu toka ili jambo tunaanzisha mpaka tumefikia hatua hii hajala hata mia. Jambo la tatu nilitaka kuuliza kuhusu, tunasikia kwamba Awesu Awesu naye ameingia kwenye mgogoro, tukasikia kuna mgogoro vile vile wa chama kwamba sisi sijui ndo tumeshtaki au tumeshtakiwa na chama. Sasa ili jambo limetutia mashaka kidogo kwamba wanasimba wamepata wasiwasi kutokana na tumetoka kwenye swala la Lawi tumesikia, alafu tunaambiwa kwamba Awesu Awesu naye ana mgogoro, maana kiongozi wao aliibuka akasema kwamba vile vile usajili wake tumesajili kihuni. Umeona bwana. Sasa hili jambo tutaka ututoe wasiwasi kwamba je, ikoje kwamba viongozi wetu wa makosa umakini kusajili wachezaji kihuni, manake ni kashfa vile vile kwetu sisi.
Kwanza kitu kimoja lazima tujiulize, kwa nini sajili za ndani tu hapa ndio ziwe na makelele? Kwa hiyo inawezekana wahuni sio sisi, wahuni wakawa watu wengine ambao tunafanya nao biashara. Tumemsajili Augustine Okejepha, umesikia kuna shida yoyote? Tumemsajili Steven Mukwala, striker ref kuliko goli, anaweka tu wah. Umesikia kuna shida yoyote? Tumemsajili Valente Nouma, mashine hiyo namba 3 baba na hatari. Umesikia kuna shida yoyote? Tumemsajili Karabwa Shamoh, umesikia kuna changamoto yoyote? Tumemsajili Abdulrazak Hamza kutoka Super Sport Afrika Kusini, umesikia kuna shida yoyote? Tumemsajili Joshua Mutale tena kwa kumnunua kutoka Power Dynamo, umesikia kuna shida yoyote? Sasa kwa nini sisi viongozi wetu Sajili za nje wapatie, alafu sajili za ndani wakosee. Kwa hiyo inawezekana wanaotukosea ni wengine, alafu inakuja kuonekana Simba Sports Club ndio tunakosea. Swala la Awesu Awesu ni watoe mashaka, halina changamoto yeyote. Kila kitu kimefuatwa, taratibu zote zimezingatiwa, na mchezaji ni mali halali ya Simba Sports Club. Na muda huu nazungumza nawe, Al-Ustadh tayari ameshaanza mazoezi na wenzake Ismailia. Kwa hili la Awesu Awesu, sisi tuko salama, na mwenye mashaka aende akashtaki TFF wakatusaidie kutoa ufafanuzi wa kisheria hapo. Kwa hiyo ni watoe wasiwasi. Viongozi wetu wako makini mno kwenye masuala ya usajili, na ndio maana nimekupa mfano huko tulikofanya usajili nje zaidi ya wachezaji 8, haujasikia kelele ya aina yeyote. Hasa haiwezekani hapa ndani, yani sisi tusiweze tusijue kusajili mchezaji kutoka Coast, sisi tusijue. Kama tumeweza kujua procedure za kumsajili mchezaji kutoka Nigeria, tunashindwaje kujua taratibu za kumsajili mchezaji anayeishi hapo barabara ya 12 Tanga? Inawezekanaje? Yaani sisi tusijue namna ya kumsajili mchezaji kama tumeweza kumsajili Dibra Fernandez, bwana tuna Debora Fernandes Mavambo. Njoo muone Simba Day mwenyekiti. Debora Fernandes mashine mpe hiyo kaka. Cheza namba Dibra. Dibra kwanza ana uraia pacha. Ana uraia wa Gambia na ana uraia wa Congo Brazzaville. Ukishasikia mtu anaitwa Fernandez, watu wa Liverpool wanaelewa. Kwa hiyo kama tumeweza kumsajili mchezaji kutoka Zambia huko, tumeshindwaje sisi Simba kujua utaratibu wa kumsajili Awesu Awesu kutoka hapo Kinondoni? Kwa hiyo kuna masuala tu ya kutoelewana hapa kidogo, ambayo hayo sasa yanakuwa sio kwa upande wetu Simba Sports Club. Kwa hiyo sisi tumefuata procedure zote. Wachezaji wote ambao nimekutajia hapa ni wachezaji wetu halali, sio huyu tu Awesu Awesu, hata Valentino Mashaka kutoka Geita nao walianza kufurukuta, mchezaji taratibu. Tukawatuliza. Kijana yuko zake Misri hivi sasa anaendelea mazoezi na timu. Kwa hiyo hakuna changamoto yeyote, kila kitu kimefuata kanuni, kila kitu kimefuata sheria, na jambo likiwa gumu tunakwenda kwenye mamlaka kwenda kupata haki stahiki.